Amen, amen, amina, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tukajifunze somo kwa ufupi kwa habari ya neno amen. Amen, amen, amen. Ndugu zangu, neno amen au neno amen, neno amina au neno amen, neno dogo lakini lenye uzito mkubwa sana kiroho, na ni mojawapo ya maneno yanayotumiwa zaidi katika maombi, katika ibada na katika mafundisho ya Kikristo. Ndugu zangu, lakini watu wengi hawafahamu maana yake ya kina. Somo hili nimekusudia kukufungua macho, nimekusudia kukupeleka viwango vingine uweze kutambua uzito na matumizi sahihi ya neno amen kwa maana sahihi na kwa wakati sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekuwa nikileta mfululizo wa masomo haya mbalimbali kila itwapo leo, na leo tena nimeona tujifunze kwa ufupi kwa habari ya neno amen au neno amina kwa Kiswahili, kwa Kiingereza amen, ikiwa ni maneno ambayo tunayatumia katika maombi, tunayatumia katika ibada mbalimbali, tunayatumia katika mazingira tofauti tofauti. Lakini leo naomba tujifunze kwa ufupi tu tafsiri ya neno amen. Ndugu zangu, neno amen limetokana na neno la Kiebrania ikiwa linasema amen. Amen, ambalo lina maana ya ni kweli na iwe hivyo nakubaliana kabisa. Ni kweli na iwe hivyo nakubaliana kabisa, au imethibitishwa, au ninaunga mkono, au ndivyo kabisa kwa Mungu. Ndugu zangu, katika Kigiriki ambacho Biblia ya Agano Jipya iliandikwa, neno hili linabaki kama amen. Amen, likiwa na maana ile ile ya kuthibitisha na kuafiki jambo kwa uzito. Ndugu zangu, maandiko yanasema nini juu ya neno amen? Katika Zaburi ile 41 mstari wa 13, neno la Mungu linasema, ahimidiwe Bwana Mungu wa Israeli toka milele hata milele. Amen, amen. Lakini pia neno amen hutumika hapa kuhitimisha sifa za Mungu kwa uthibitisho, kwa kuthibitisha. Katika Mathayo Mtakatifu sura ya 6 mstari wa 13, neno la Mungu linasema ya kwamba pale kuna sala ya Bwana inayosema, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amen. Hapa hutumika kama muhuri wa Mungu wa imani na ushuhuda wa mwisho wa maombi. Lakini pia katika Wakorintho tunaangalia maandiko yanasema nini juu ya neno amen. Katika maombi tunaona katika Wakorintho, kwa maana ahadi za Mungu zilizo katika yeye ndiyo tena, kwa hiyo ndiyo tuna amen, amina kwa Mungu kwa utukufu wake, akiwa na maana kwamba tunaungana na ahadi za Mungu kwa kusema amen, yaani tunakubaliana kuzifungia mioyoni mwetu. Lakini bado tena kuna andiko kutoka katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 3 mstari ile wa 14 anasema, andika kwa malaika wa kanisa iliyoko Laodikia au Laodikia, haya niyo maneno asemaye yeye aliye amen. Hapa Yesu mwenyewe anaitwa amen, yaani mwenye kutegemewa, wa ukweli na wa kudumu. Ndugu zangu, neno hili limekuwa likitumiwa tumiwa tu, nakuta mtu anaongea vichekesho chekesho, watu amen amen amen. Sio hivyo. Neno hili lina uzito wake, neno hili lina uzito wake katika kujenga hoja, katika kuchakata mambo, katika kuthibitisha mambo. Na sisi Wakristo tukishaona neno hili limeongelewa, maana yake sisi tunainuka na kusema amen, kwamba tunaungana mkono. Lakini ukiona kitu ambacho hakiungi mkono, sio kitu cha kawaida. Unaweza ukakataa kwamba mimi sio amen hapa, hapa ninakataa, hii sio amen. Tuone umuhimu wa neno amen au amina. Ni muhuri wa kiroho kwa maombi na maamuzi. Unaposema amen badala ya sala au neno, unaweka sahihi ya kukubaliana na mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo ni muhuri. Sisi Wakristo, Bwana asifiwe, amen.
Kristo Yesu ameshinda, amen. Ainuliwe Bwana wa mabwana, amen. Kwa sababu ni muhuri wa kiroho unathibitisha lile tulioliongea. Lakini ni tangazo la imani na ushuhuda. Kwa kusema amen unatangaza imani kuwa kile kinachosemwa ni kweli na ni halali mbele za Mungu. Sasa chukulia kwamba kitu kinachoongelewa hakipo katika Biblia, lakini kimeongelewa na watumishi, kimeongelewa na mtu ukasema amen, maana yake unathibitisha, unakuwa muongo. Hebu tuwe makini katika kulitumia neno hili amen. Lakini pia ni tendo la ushirika na umoja wa kiroho. Tunapokuwa na ushirika na umoja wa kiroho, kanisa linaposema amen pamoja, linaonyesha umoja katika neno la Mungu na kazi ya Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe, amen. Yesu Kristo ni mwema, amen. Ishara ya utii kwa neno la Mungu ni ishara ya utii kwa neno la Mungu, kukubali kwa moyo wote kwamba tuko tayari kulifuata neno, tuko tayari kulifuata neno linaposemwa na kuomba rehema ya Mungu. Kwa hiyo ni ishara ya utii wa neno la Mungu. Unapoambiwa neno la Mungu ni maisha, amen. Neno la Mungu ni uzima, amen. Neno la Mungu ni wokovu, amen. Neno la Mungu ni Mungu mwenyewe, amen. Wapi amesema ni Mungu mwenyewe? Anasema hapo mwanzo palikuwa kuna neno, naye neno alitoka kwa Mungu, naye neno alikuwa ni nani? Ni Mungu. Kwa hiyo unasema amen, unathibitisha. Kwa hiyo unaona hapa nimezungumza kwa ufupi sana kwamba neno amen ni muhuri wa kiroho kwa maombi na maamuzi, lakini ni tangazo la imani na ushuhuda, lakini ni tendo la ushirika na umoja wa kiroho, lakini pia ni ishara ya utii kwa neno la Mungu. Angalizo au tahadhari au vitu ambavyo natakiwa kuwa navyo makini. Usiseme amen katika kila kitu bila kuelewa kinachosemwa, mtu wa Mungu. Usije ukasema amen, utathibitisha mambo ambayo Mungu hajakufanyia. Utakuwa muongo, kwa sababu Mungu anataka neno lake lithibitishwe pale ambapo kweli kuna jambo limetendeka la kimungu na mkono wa Mungu umehusika. Ikiwa kama una mashaka kwamba mkono wa Mungu haujahusika, usiseme amen. Usiseme amen kwa kila kitu kinachosemwa bila kuelewa. Tumia kwa heshima, kwa imani na ufahamu wa kiroho neno amen. Tumia kwa heshima. Najua watu wengi amen, hehehe, amen. Tumia kwa heshima kwamba ninathibitisha kwa akili zangu amen, kwa imani amen, kwa ufahamu wa kiroho kwamba ninafahamu hiki kitu kinachozungumzwa. Lakini pia usitumie kwa mizaa au kwa kufuata mkumbo. Ni neno la kiroho lenye uzito lililobeba muhuri, linalothibitisha kila kitu kilichopo. Kwa hiyo hili linathibitisha, na kama linathibitisha, kwa hiyo tusitumie kwa mizaa, bali tutumie neno amen kwa utukufu wa Mungu. Hivyo basi, neno amen si neno la kawaida, ni kauli ya imani, ni muhuri wa kiroho, ni tangazo la kukubaliana na mapenzi ya Mungu. Wakati mwingine sala yenyewe, Yesu ni amen yetu. Yaani sala yenyewe ukisema amen, manake ni Yesu. Tumeona katika Wakorintho kule. Sio kasema mtumishi unaongea wapi kitu kwamba Yesu ni amen. Utaona huku nimezungumza katika Wakorintho wa pili sura ile ya kwanza mstari wa 20 inaposema, kwa maana ahadi za Mungu zilizo katika yeye ndio, tena kwa hiyo ndio tuna amen kwa Mungu kwa utukufu wake. Lakini pia katika kitabu cha Ufunuo imesema, katika kitabu cha Ufunuo sura ile ya 3 mstari wa 14 anasema, andika kwa malaika wa kanisa iliyoko Laodikia, haya ndiyo maneno anenayo yeye aliye amen, ambaye ni Yesu Kristo. Kwa hiyo ni muhuri pia wa kiroho tumezungumza, lakini Yesu ndiye amen yetu, ndiye kweli na wa uhakika na wa kutegemewa siku zote. Maswali ya kujichunguza: nini kifanyike? Mtu wa Mungu, jichunguze kwamba je, ninaposema amen, ninaposema amina, huwa najua kwa hakika ninaafiki nini? Lakini pia je, ninaishi maisha yanayoendana na neno amen? Yaani maisha yanayoendana na Kristo mwenyewe? Basi Mungu wa mbinguni akubariki sana, nikutakia wakati mwema, na usikose katika mfululizo wa vipindi hivi vifupi vya masomo mafupi ambayo yanakuwa na lengo la kukujenga na kukuinua kutoka kiwango kimoja kwenda kiwango kingine.
Unaweza ukasema tu sala hii kwamba e Bwana, nisaidie niwe mtu wa kusema amin, nisiwe mtu wa kusema amina kwa midomo tu, bali niwe naishi maisha ya kubaliana mapenzi yako. Nisaidie nijue uzito wa kila neno ninalolitamka mbele zako, katika jina la Yesu Kristo, amen. Basi Mungu wa mbinguni akubariki sana. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment. Bonyeza hako kaalama ka kengele hapo chini, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe, bonyeza alama ya comment, andika neno amen kwamba umekubaliana na ujumbe huu. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Kumbuka ni yule yule mtumishi wa Mungu Haward Mayemba kutoka Njombe, Tanzania. Asante.